Habari gani mtazamaji wa Ipinda Online TV. Kipindi hewani ni medali za kimichezo. Mtangazaji wako ni mimi Caston Kembetwa, nipo sambamba na mchambuzi wangu nguli kwa jina la
Naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo.
Sasa leo katika meza yetu ya michezo tumekuletea habari za kitaifa na zinazojiri nje ya mataifa. Habari kubwa ambayo kitaifa tutaenda kuangalia sakata la Chasambi, pia tutakwenda kuangalia uelekeo wa Azam katika ligi toka irudi raundi ya pili. Tukianza na sakata la Chasambi, tunaona jana Simba ilicheza dhidi ya Fountain Gate na Simba akafanikiwa kutoa sare ya goli 1-1.
Yes. Ndio.
Tunaona pale Chasambi dakika za jioni akaja akachoma kibanda na kusababisha timu yake kutoa sare. Je, mchambuzi wangu unaongeleaje hilo swala?
Ya mechi ya jana tulishuhudia mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa kwa timu zote mbili, lakini ukiangalia namna ambavyo goli alilofungisha Chasambi, japokuwa kwenye mitandao ya kijamii wengi wanamwatiki Chasambi, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba ni matokeo ya mchezo ambao anakuta wachezaji mbalimbali barani Ulaya. Wengi wanakosea, lakini kutokana na hizi timu Simba na Yanga zimekuwa ni timu ambazo zina pressure kubwa, ndio ambayo imepelekea Chasambi mechi ya jana kupata lawama nyingi ambazo zimemgharimu kweli kweli. Lakini sasa tukiangalia mechi ya jana jinsi ilivyokuwa, namna ambavyo Simba alivyocheza, namna ambavyo Fountain Gate walivyocheza, na hii inatokana tu na Fountain Gate upinzani wao ulikuwa ni mkubwa sana, walikuwa na pressure ya hali ya juu, na ndio maana mwalimu wao Suleiman Matano baada ya mechi kumalizika alisema aliingia kuwaheshimu Simba na ndio maana wakaweza kupata matokeo ya sare. Lakini ukiangalia atmosphere ya mchezo jinsi ambavyo ilivyokuwa, namna ambavyo Simba alipata bao lao dhidi ya Ateba, unaona kabisa ni mechi ambayo ilikuwa ni very tough kwa timu zote mbili. Sasa tukiangalia sakata la Chasambi hapo, kama ulivyodokeza hapo awali, tukasema kwamba ni sakata ambalo of course limeshika headline kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti kwa sababu ya mechi ya jana, namna ambavyo Simba alikuwa matarajio yao ni kupata ushindi, lakini kupata sare kwa upande wao imeweza kuwa cost, kwa sababu baada ya jana kupata sare Simba ameweza kufikisha alama 44 juu ya wapinzani wao ambao wana pointi 45. Kwa hiyo unaona kabisa mashabiki wa Simba reaction yao ilikuwa ni kubwa sana kuhitaji kupata matokeo katika mchezo wa jana. Lakini kelele ambazo unapewa Chasambi ni ukomavu mmoja wapo wa mpira, kwa sababu unajua wachezaji ili ule uwe mchezaji mkubwa inabidi ukutane na vikwazo kweli kweli. Unaweza kufanya vibaya, zile kelele za mashabiki kwa namna nyingine zinaweza kazi na kuboost kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa Chasambi jana is not doubt, kwa uwezo jinsi anavyocheza na imani tu zile kelele zinaweza zikamboost zaidi kuendelea kufanya vizuri. Na hata baada ya mchezo jana kumalizika, kwenye ukurasa wa Instagram wa msemaji wa Simba Bwana Ahmed Ally alitoa tu wito kwa mashabiki wa Simba kuendelea kumpa moyo Chasambi kwa kile ambacho kimetokea jana, sio kumvunja moyo, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakiunderrate kiwango cha mchezaji pale ambapo anakosea, lakini pale ambapo anafanya vizuri wamekuwa of course hawana maneno mengi, lakini ukishakosea na unasubiri waanze kuattack. Lakini kwa upande wa Chasambi, kwa mimi ni matokeo tu ya mchezo ambao anakuaga, kwa sababu football ili iwe football lazima yafanyike makosa. Makosa hayo ndio ambayo anaweza kusaidia timu kupata matokeo. Lakini kilichotokea jana of course is very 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 difficult kwa upande wa Chasambi, na ilikuwa ni siku mbaya sana kwa kazini. Lakini sasa tukiangalia goli lenyewe kiuhalisia, unaona namna ambavyo pasi ambayo Chasambi alipiga, zumu lake mama ni kumrudishia mlinda mlango ambao ni Pimpim Kamara. So hiyo ndio ilikuwa reaction yake. Kurudisha ule mpira, of course alipopiga ule mpira kidogo ulikuwa na kasi kubwa sana. Na alipiga vile kwa sababu ya alihofia anaweza kupiga mpira kwa intention ndogo, labda mchezaji wa Fountain Gate anaweza akaukwepa ule mpira, akacapture ule mpira. Lakini baada ya kupiga ule mpira mlinda mlango Pimpim Kamara, reaction yake na yenyewe kidogo wachambuzi wa soka wanaweka doubt, kwa sababu reaction yake ilikuwa ni kukamata ule mpira kwa miguu, lakini ukiangalia mpira ulikuwa ni mpira ambao of course ni mpira ambao ni wa juu. Lakini kwa usahihi ni bora ule mpira hata angeupush kwa mikono, ingekuwa kidogo ni faulu ambayo ingetolewa nje ya box, kwa sababu tunaamini kwamba kurudisha fullback akirudisha mpira kwa kuzamilia kwa golikipa kwa njia ya mguu, golikipa haruhusiwi kudaka kwa sababu ya kanuni za kifootball. Lakini kwa reaction ya ule mpira, mpira ulikuwa na move kubwa sana. Kwa hiyo unamkuta Pimpim Kamara reaction yake ilikuwa ni kwamba ule mpira au capture au kamate au zuie kwa njia ya mguu, lakini unaona kabisa ulifeli na then unaingia golini. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema kuna concentration ilikosekana kwa golikipa kwa baadhi ya eneo ambayo hata alikuwepo alikuwa ni mbele kabisa, yani alikuwa ni amesogea golini kwa takriban ya sentimita. Kwa hiyo lakini kwa upande wa Chasambi kile ambacho amekifanya ni mwendelezo tu wa makosa ambayo wanafanya wachezaji wengi barani Ulaya na hata barani Afrika.
Sawa sawa. Pia tukiangalia siku za nyuma tulimwona Chasambi akimsifia Maxi Mpia Nzengeli, ndio?
Ndio.
Sasa hii unaonaje? Je, haiwezi ikaleta mtafaruko kwamba lile goli pengine ni Chasambi ikafanya kwa makusudi au unaizungumziaje hilo?
Ya hiyo kwa mpira wetu bwana, unajua mpira wa Bongo bwana kuna mpira wa siasa siasa nyingi, na hiyo ni mojawapo ya brand ya kukuza ligi yetu. Lakini kwa upande wa Chasambi, yes, aliojiwa na chombo kimoja cha habari akasema Miongoni mwa wachezaji ambao ni role model wake, aliulizwa Simba kuna mchezaji ambao ni role model wako, akasema hapana. Yanga akasema ni Max Nzengeli. Lakini kwa ile kauli kidogo kwa siku za hapo nyuma ilichambuliwa na wachambuzi wakaonekana kama ni kitu ambacho amekiongea ni reality, ni uhalisia wa mambo, kwa sababu mchezaji anacheza kwa vision na anacheza kulingana na role model wake jinsi anavyomwangalia. Lakini baada ya kusema ile tukio na watu baada ya ile tukio na watu wanalinganisha na tukio ambalo limetokea jana. Kwa hiyo wameona kama kuna vitu fulani vinashabihiana tu kishabiki. Lakini ukisema kwamba eti jana Chasambi alifanya vile kwa makusudi, hapana, kwa sababu pale alikuwa yuko kazini of course. Mbali na kuzungumza nje ya uwanja, kuna vitu vingine vinaangaliwa kwa wachezaji. Pale alikuwa yuko ofisini, na ukiangalia kosa ambalo limefanyika, dhamira yake kabisa, unaona kabisa hakudhamiria kupiga ule mpira uingie kambani moja kwa moja. Dhamira ule mpira umlisha golikipa yake, lakini tu kwa baadhi ya uzembe wa golikipa Pimpin Kamara ndio ambao umepelekea hata ile goli kuingia. Lakini kwa upande tu wa ile kauli ambayo ametoa, mashabiki wengi nimeona kwenye mitandao ya kijamii wanahusisha na matokeo ya jana. Kwa hiyo na hii inatokana tu na mpira wetu umekuwa ni mpira ambao una siasa nyingi, kukompea Simba na Yanga zimekuwa sometime ukifanya kitu, yani ukiwa mchezaji wa Simba lakini ukiwasifia Yanga kidogo unaonekana kama uko upande wa mpinzani, lakini ndio uhalisia uliopo. Mfano mdogo, hata mchezaji alikuwa wa Dar es Salaam Young Africa Patrick Shishimbi aliyojua, nakumbuka ni 2016 17 kitu kama hicho, aliyojua na chombo kimoja cha habari akaulizwa ni wachezaji gani ambao unatamani kucheza nao? Shishimbi akasema ni Clatous Chota Chama. Lakini baada ya pale mashabiki wengi wa soka wakaanza kumjudgment, kwa nini Chama? Kwa sababu Chama yuko Simba, mashabiki wakaanza kueletivu. Lakini of course ukiangalia kiuhalisia, sometime hao wachezaji wanazungumza vile kwa sababu ni professionalism. Mtu akizungumza mawazo yake inabidi aheshimiwe. So mashabiki wanaanza ku underroot, inakuwa ni changamoto muda mwingine.
Sawa. Kuna habari nyingine tunamwona Azam kacheza akafanikiwa kupata ushindi wa goli. Unaongeleaje nafasi yake katika kukimbilia nafasi ya kuanua ubingwa?
Kwa upande bwana wa Azam FC ni timu ambayo imekuwa of course, kwa upande wangu mimi binafsi niseme Azam FC imekuwa ni timu ambayo of course siaminigi mipango yao mikakati, kwa sababu imekuwa ni timu ambayo unaweza kushangaa msimu inaanza vizuri kwa intention kubwa kufanya vizuri, lakini mwisho wa siku unakuja kushangaa Azam inapotea mazima kwenye ligi kuu. Na hii inatokana na kwamba malengo yao, Azam imekuwa na malengo ambayo tunasema unprobable decision ambayo wanayofanya. Lakini ukiangalia namna mchezo wao dhidi ya KMC ambao walicheza siku ya jana, walipata ushindi wa bao 2-0 pale Azam Complex, na tulimshuhudia Jibril Sila akifunga bonge la goli kweli kweli, akapiga bonge la goli kweli kweli, free header ambayo imeingia ndani ya kimia. Lakini sasa tukiangalia mchezo ulivyokuwa, namna ambavyo Azam ilivyo, unaona Azam imedevelop. Mwalimu Richard Tausi alizungumza kabla ya mchezo dhidi ya KMC, alihojiwa na mwandishi habari fulani, akaulizwa kwamba matarajio yenu katika msimu huu mara baada ya duru la pili kuanza ni yapi? Akasema kwamba ni kuchukua ubingwa. Ukiangalia kauli ambayo ameitoa ni kauli ambayo ni nzito. Unachukua ubingwa mbele ya Simba, unachukua ubingwa mbele ya Yanga, ni timu ambazo zina competition kubwa. Lakini kuzungumza kwake vile mwalimu ni mojawapo ya malengo yao ambayo wako nayo, na ndio maana hata katika mchezo wa jana plani zao zimeanza sasa kufocus kwenye matarajio ambao wanahitaji kuchukua ubingwa kwa upande wa Azam FC. Lakini tukiangalia sasa KMC namna ambavyo wanacheza, of course imekuwa ni timu ambayo wachezaji wengi ambao wapo KMC ni wachezaji ambao wa mkopo, na wengi asilimia kubwa wanatoka Azam FC. Alipita kama Isandala, alipita kama mchezaji fulani hivi, alipita Tepsi Evans, alitoka Azam akaenda klabu ya KMC. Na wachezaji wengi ambao wanacheza KMC, alipita kama Isandala, alipita kama mchezaji fulani hivi, alipita Tepsi Evans, alitoka Azam akaenda klabu ya KMC. Na wachezaji wengi ambao wanacheza KMC wapo kwa mkopo kutoka timu tofauti tofauti, lakini kilichowakuta jana KMC ni mwendelezo tu Azam FC kufanya vizuri, na tumemshuhudia Faisal Salum akipiga moja moja ya pasi ambayo ni bora. Yaani alipiga outer fulani hivi, vile vibao anapiga, anapenda kupiga mchezaji mmoja anaitwa Bruno Fernandes, ndio alipiga jana Faisal Salum na hatimaye wanapata ushindi wa bao 2-0. Lakini tushuhudie tu baada ya mchezo huo Azam wamefikisha pointi 39. Ukiangalia pinzani wao Simba na pointi 44, Yanga pointi 45. Ni uwiano tu wa pointi 5 takriban ili waweze kuwafikia Simba. Kwa hiyo inabidi wakaze buti, na ukiangalia michezo inalingana. Azam na pointi na michezo 17, Simba na michezo 17. Kwa hiyo ni wakati wao Azam FC kuendelea kufua matumaini, japokuwa malengo yao wamekuwa watimizi kila msimu. Kila msimu wanaingia na plani fulani, msimu huu tuchukue ubingwa, lakini wanafeli. Hii inatokana kiundani kwamba Azam FC kuna mgawanyiko wa pande mbili bwana. Nikupe za ndani hizi kama ulivyofahamu.
Za ndani.
Kwa baadhi ya mashabiki Azam FC na pande mbili. Kwanza ile timu imekuwa ni timu ambayo haina change. Yaani yule Popat sio Azam FC. Tangia awe pale ni kitu chake kile kile. Sio, unaelewa? Unajua katika mpira sometimes tunabidi tufanye change ili timu iweze kufanya vizuri. Na ndio maana Simba na Yanga unaona kuna muda wanafanya uchaguzi wa viongozi. Lengo lile ni kuhakikisha kwamba timu ina boost maendeleo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata Engineer Hersi anafanya vizuri, lakini wakati wake ukifika ataondoka. Atakuja mwingine ili ndio timu inabidi iwe hivyo. Lakini hawa kina Popat wamekuwa ni viongozi ambao of course malengo yao kila msimu ni hayo, lakini hawatimizi. Na timu inakaa kimya. Na kitu ambacho ukiangalia Azam FC wanakosa ni ile pressure ya mashabiki. Wamekuwa wana pressure ya mashabiki. Ni kitu ambacho kinawakosa muda mwingine. Yaani Azam FC Ipate ushindi sawa, ifungwe sawa. Kwa hiyo unakuta sometime hii ni changamoto kwa timu. Klabu kama Azam FC, klabu ambayo ina ushindani mkubwa, imekuwa of course ilibidi ipate ile hamasa za mashabiki, hata kama hazina, lakini uwezo wa mchezaji mmoja anajituma uwanjani. Mfano mdogo, tuangalie timu kama ya wale Pyramid bwana. Pyramid wamekuja kuchomoza mbele ya Al Ahly, mbele ya Zamalek. Lakini kwa baadhi ya mashabiki wa soka wakawa wanasema changamoto ya Azam FC ni kwamba Azam FC imekuwa ni timu ambayo inapata changamoto ya Simba na Yanga, ndio ambao wanafanya Azam FC kuto kufanya vizuri. Lakini kwa maoni yangu mimi binafsi nasema hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna ambavyo Azam FC inacheza. Kivipi? Tumeangalia katika michuano ya kimataifa kila msimu Azam FC wanaishia katika hatua za awali. Je, kwenye michuano ya kimataifa Simba na Yanga wapo? Wapo ama hawapo?
Wapo.
Si wapo?
Ndio.
Mbona Azam FC bado inaendelea kufanya vibaya kwa nini? Na hii tension inatokana tu na mashabiki, tumezoea tu kwamba Azam FC, Azam FC kila msimu Azam FC, na ndio maana hata ukiangalia Azam FC wanashinda, lakini mashabiki wamekuwa hawana pressure nayo. Labda tu kwenye michezo mikubwa ya Simba na Yanga ndio imekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri, lakini kwenye mchezo unaofuata baada ya mchezo dhidi ya KMC wana kibarua kizito mbele ya Simba Azam FC, mechi ambayo itapigwa pale katika uwanja wa KMC Mzizima Derby, Azam FC mbele ya Simba. Kwa hiyo tutashuhudia mechi ambayo itakuwa tena na boost ya morali ya Azam FC kufanya vizuri.
Naam. Sasa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ipinda, jambo la msingi kwako wewe ni kusubscribe channel yetu ya Ipinda Online TV.
Jambo la msingi kabisa.
Share kwa watu, pia acha comment yako hapo chini. Pia hapa ndani naona kuna habari ya Kibu D.
Sahihi kabisa. Mwamba mwenyewe, yes.
Wana wanyama, watu wa mnyama wanamuita Kibu Dennis.
Kibdenga, yes.
Kibu Dennis naona kuna skendo za kumchukua kumpeleka MS Alger.
Yes, of course, reality kabisa, of course.
MS Alger nasikia anamtaka. Je, unaonaje kama MS Alger akifanikiwa kumpata Kibu Dennis, je, kunakuwa na mbadala sahihi pale Simba kwa ajili ya kufiti nafasi yake?
Ya, ni dili zuri kwa upande wa Kibu Dennis kwa sababu ukiangalia umri wake unaruhusu kwenda kucheza katika timu za Kiarabu. Na of course mentality ya Kibu Dennis naona ni mojawapo ya nafasi yake sasa kutoka nje ya Tanzania, kama ikiwa ni kweli msimu aja kumchukua Kibu Dennis, kwa sababu hizi timu zimekuwa of course ikimchukua mchezaji wanamwangalia mchezaji ambaye ana skills kubwa, wanaangalia mchezaji ambaye ana current performance. Kwa Kibu Dennis kwa upande wangu hivi sasa naona ni very very better kuondoka katika klabu ya Simba kwa sababu ya namba ambayo ipo pale maeneo ambayo anacheza yeye katika klabu ya Simba, kumekuwa kuna ushindani. Unamzungumzia mtu kama Elie Mpanzu amekuja na sura tofauti tofauti, unamzungumzia mtu kama Charles Ahoua amekuja katika klabu ya Simba, kumekuwa kuna competition kubwa. Lakini kabla hajaja Elie Mpanzu, Kibu Dennis namba yake ilikuwa ni ya uhakika, kila mechi lazima aanze. Lakini baada ya kuja Elie Mpanzu kumekuwa kama kuna ingia toka hivi, anaingia anatoka. Kwa hiyo kumekuwa kidogo kama kuna misunderstanding. Lakini kutakiwa na MC Alger ni mojawapo ya opportunity ambayo inabidi aitumie. Asitumie maamuzi ambayo ni ya kitoto, kwa sababu unajua mchezaji anachukuliwa kulingana na current performance ambayo yuko nayo hivi sasa. Ukiona timu za Kiarabu zimekuchukua, maana yake wameangalia vitu behind kuhusiana na wewe, vitu vingi kweli kweli. Hawaangalii tu jinsi unavyocheza uwanjani, wanaangalia vitu vingi kutoka nje ya uwanja. Kwa hiyo kwenda kwa katika klabu ya MC Alger, kama ukimchukua itakuwa ni very, very, very nice, kwa sababu ya klabu yenyewe imekuwa ni klabu ambayo mpaka hivi sasa ipo katika hatua ya finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo endapo akichukuliwa na klabu ya MC Alger kwenye dirisha kubwa la usajili, itakuwa ni mojawapo ya achievement kwake, na tutaongeza sasa wimbi la wachezaji wa Kitanzania kucheza nje ya nchi, kwa sababu tumekuwa na wachezaji ambao of course wengi wakienda kucheza nje wamekuwa wanacheza kwa muda mfupi then wanarejea nyumbani. Kwa hiyo hii imekuwa kidogo inaharibu soka letu, kwa sababu tunaandaa vipaji kwa asilimia kubwa kwenda kuperform, lakini mwisho wa siku yale matunda ambayo tunayaandaa hatuwezi kuyapata kulingana na wachezaji wetu. Kuto kujituma ni mojawapo ya sababu ambao unakuta mchezaji anashindwa kwenda kufanya vizuri katika timu za huko. Lakini kwa upande wa Kibu Dennis mimi sina doubt, kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye anajituma, amekuwa ni mchezaji ambaye siku hadi siku performance yake inazidi kuongezeka. Hiki ni kitu mojawapo ambacho tunaweza tukasema kwa mchezaji kama Kibu Dennis kwa eneo ambalo anacheza hivi sasa kumekuwa kidogo na kasumba ya mawinga tofauti tofauti. Kumekuwa kidogo na kwa upande wa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la wingers kumekuwa kuna udhaifu wa mawingers. Sio wale mawinga ambao ni typical, lakini kwa upande wa Kibu Dennis ni winga ambaye ni typical. Anaweza akaforce kuingia ndani ya D, anaweza akapiga nje ya D. Kwa hiyo vitu kama hivi ukiangalia kwa Kibu Dennis vinamfavor kwenda kucheza katika timu ya MC Alger. Lakini Simba tu naomba waweze kutoa ruhusa kwa mchezaji, kwa sababu hizi timu za Kariakoo hizi zimekuwa kidogo zinazuia wachezaji. Mfano mdogo hata Clement Mzize bwana. Wydad alituma ofa, lakini kulikuwa kidogo kama kuna ingia toka ingia toka, Yanga wanaonyesha kuto kuwezia Clement Mzize kuondoka. Lakini kwa upande wa Simba waachie ile ofa, kwa sababu hata akiondoka Kibu Dennis naona Simba kuna wachezaji wengi ambao ni very player ambao wana uwezo mkubwa wa kumaintain mchezo mbali na Kibu Dennis.
Sawa. Bwana Sauti ya Upepo.
Naam, ndugu yangu.
Naona CRDB Confederation wametoa hatua ya 16.
Ndio.
Sasa ngoja tukaangazie Draw yao jinsi walivyoitoa.
Ya, tuangalie timu.
Tunaona Tabora United atacheza na Transcamp.
Ndio.
Tutaona Mashujaa atacheza na Geita Gold.
Sawa sawa.
Tutaona Fountain Gate ipo na Stand United watacheza.
Ndio.
Tutamwona hapa Yanga na Coastal Union. Pia kuna Singida pamoja na Leo Tena.
Ndio.
Kuna JKT Tanzania na Biashara United.
Okay.
Azam atacheza na Mbeya City. Simba atacheza na TMA Stars. Tunamwona Kagera Sugar atakuja kukutana na Namungo. Kiluvya United atacheza na Pamba Jiji. Tunamwona Giraffe Academy atacheza na Green W. Tunamwona Polisi Tanzania atacheza na Songea FC. Tunamwona Cosmopolitan atacheza na KMC.
Okay.
Tunamwona Mbeya Kwanza atacheza na Mambari.
Ndio.
Pia Mtibwa Sugar atacheza na Town Stars Tanzania. Je, nini mtazamo wako katika kuelekea katika hatua hizi kati ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu NBC na hizi zinazoshiriki ligi daraja la kwanza Championship hapa?
Sasa unajua bwana, hii michuano ya FA ambayo sasa hivi imebadilishwa inaitwa CRDB Federation Cup. Kwa kipindi cha nyuma wachambuzi wengi walikuwa wanasema hii structure, huu muundo ibadilishwe kwa sababu imekuwa ina favor timu za ligi kuu, kwa sababu unakuta timu ya ligi kuu inachuana na timu ambayo iko ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Kwa hiyo wakabidi hii michuano, walibidi wataalamu wa soka walibidi michuano ibadilishwe, lakini mfumo huu umekuwa wanaenda nao, na ndio maana hii michuano asilimia kubwa tukiangalia tu ambayo imepangwa, unakuta timu ya ligi kuu inakutana na timu ambayo iko championship, ligi daraja la pili. Hii ina athari kubwa, na ukiangalia michuano katika hatua ambayo imefika hii haina home and away kwa hatua ambayo iko hivi sasa. Ni hatua tu knockout stage, timu moja inapita, timu moja inaondoka. Kwa hiyo unashangaa kama Simba na Yanga unakuta wanacheza hapa nyumbani na wanacheza na timu ambazo maybe kama mfano kwa upande wa Yanga, tazama hiyo view hapo. Kwa upande wa Yanga hapo unakuta wao wanaanzia nyumbani, wanakuwa katika uwanja wao wa nyumbani na wanacheza timu ambayo ni ya mikoani. Ukiangalia uwezo wao wa Yanga wana uwezo mkubwa wa kukutana timu ambayo iko nafasi za chini. Mfano mdogo, ukiangalia mechi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kopo, walishinda mabao 5-0, na ukiangalia advantage ya Kopo, wao ndio walibidi wawe favorite wachezewe katika ardhi yao nyumbani, lakini wanapelekwa katika ardhi ya ugenini mbele ya Yanga. Na ukiangalia kikosi cha Yanga na Kopo ni mbingu na ardhi. Lakini baada ya kupangwa hii draw, ukiangalia timu ambazo walizopanga, mimi ningetegemea tu hii draw kwamba ingepangwa kwamba baadhi ya timu za ligi kuu zingekutana zenyewe kwa wenyewe ili kutoa urahisi kwa zile timu nyingine za championship wacheze wenyewe kwa wenyewe, kidogo kulikuwa kuna favorite, lakini kwa structure jinsi ilivyo ukiangalia hapo kuna ugumu ambao tunawapa timu ambazo ziko katika madaraja ya chini kwa sababu ya investment yao iko low, kwa sababu ya wachezaji wao wako low. Leo hii unakutana na wachezaji ambao kikosi cha timu ya championship ukifanya calculation budget yao unaweza kushangaa mchezaji ambaye analipwa mshahara mkubwa ni 200,000. Umeona? Wanaenda kukutana timu ambazo wachezaji ambao wana high payment, wana malipo makubwa, hata namna ya skills zao, namna maisha yao ni tofauti. Kwa hiyo mbali na hivyo TFF inabidi watafakari hii michuano ya CRDB Federation Cup. Mbali na kubadilisha jina, mwanzo ilikuwa inaitwa na FA. Kumekuwa na uwekezaji mkubwa ambao wamekuja nao CRDB. Lakini kwa upande sasa wa mbali na investment waangalie namna kwa kuishape hii michuano ili iwe na taswira tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna ambavyo ya structure ambavyo wanabidi waifanye. Ndio maana hata kwa upande wa FA ya Uingereza kidogo wameanza kufanya mapinduzi tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo sisi inabidi tufanye katika kombe letu la FA tubadilishe structure, yani timu za ligi kuu NTM zikutane zenyewe kwa zenyewe na timu za championship zikutane zenyewe kwa wenyewe. Hii italeta logarithm kidogo, michuano itakuwa kidogo na ina mvuto, itakuwa na competition, kwa sababu hii michuano asilimia kubwa tumeona timu kama Simba imeshinda mabao 6, Yanga imeshinda mabao 5. Kwa hiyo unaona kabisa michuano haina competition, lakini wanakutana wenyewe kwa wenyewe, labda maybe timu za ligi kuu zenyewe kwa zenyewe kidogo inakuwa na ushindani mkubwa tofauti na hivi ambavyo wamepanga.
Sawa. Na mapumziko mafupi, tukirejea tutakwenda kuangalia habari za kimataifa.